Ambaye hajawahi kusikia habari za Yesu. Tofauti tu ni kwamba unamjuaje Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai? Unamtambuaje Yesu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Tatizo si kwamba haumjui Yesu, swala ni unamjua Yesu, ila unamjuaje? Kumjua kwako Yesu kuna kufanya unakuwa mtu wa aina gani? Kumtambua kwako Yesu kuna kufanya kuwa mtu wa jinsi gani? Unamjuaje Yesu? Haleluya! Ninaposema Yesu anaponya, unasema anaponya. Je, unajua kwamba anaponya? Nikisema Yesu anaokoa, unasema anaokoa. Ni kweli unajua anaokoa? Nikisema anafufua wafu, unaitikia ndio anafufua wafu. Lakini ni kweli unajua kwamba anafufua wafu? Ninakuuliza katika jina la Yesu, unajuaje habari za Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai? Unajuaje nikisema Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako? Wewe leo unatambuaje? Unajua ni kweli alikufa au unaelewa juu juu tu? Unajua ni kweli alibeba dhambi zako au unaelewa juu juu tu? Unajua ni kweli anaponya au unajua juu juu tu? Nataka leo mjue Yesu aliye hai. Nataka leo utambue Yesu, kwa sababu Yesu yuko hapa kujitambulisha kwako, yuko hapa kujitambulisha kwako, anajitambulisha jioni ya leo. Haleluya! Ninakwenda kufungua maandiko, ninafungua kitabu cha Yohana sura ya 11, Yohana Mtakatifu sura ya 11. Nitaanza na mstari wa 11, lakini kwa sababu ya muda wetu nitarukaruka baadhi ya mistari ili kuhakikisha kwamba umenielewa vizuri, ili kuhakikisha kwamba unamjua Yesu vizuri. Haleluya! Aliyesema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini nakwenda nipate kumwamsha. Nakwenda mstari wa 14. Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya hapo narukia tena mstari wa 19. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Naendelea na mstari wa 20. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa ndugu yangu asingalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Habari alizokuwa nazo Martha zilikuwa kinyume na habari alizokuja nazo Yesu. Yeye alisema ndugu yangu amekufa. Laiti kama ungekuwa hapa wakati mauti inambeba asingekufa. Yesu akaleta habari mpya ambazo hakuzitegemea, na hizi habari ziko kwako leo. Haleluya! Wanaotarajia kwamba utakufa, hautakufa. Wanaosema biashara yako itaharibika, haitaharibika. Wanaosema hutazaa, utazaa. Maana Yesu amekuja kinyume na matarajio yao. Haleluya! Naendelea na mstari wa 24. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Manake hapo Yesu akajitambulisha rasmi. Haleluya! Akajitambulisha rasmi. Unajua habari za ufufuo, unajua habari Za uponyaji, hujaujua uponyaji. Sasa mimi ndimi uponyaji. Akamwambia mimi ndimi ufufuo. Haleluya! Ah, pazuri sana. Wakati anacholilia kimekuwa tofauti na Yesu, bila shaka alipigwa na butwaa kwamba alichokitarajia si. Ameambiwa tu ndugu yako atafufuka, akaona haitoshi. Yesu akaona huyu mtu ananijua, ana habari zangu, lakini bado hanitambui vizuri. Anajua anasamehe dhambi, lakini bado hakumtambua vizuri. Akamwambia wazi wazi, mimi ndimi ufufuo na uzima. Makofi mengi kwa Yesu Kristo aliye hai. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaruka tena, ninakwenda mstari wa 35. Yesu amini, mstari wa 36. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Bali wengine wao wakasema, je, huyu alimfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya huyu asife? Bwana Yesu asifiwe sana. Vile walivyokuwa wanamjua Yesu na waliokuwa wanayategemea, hawakutegemea kwamba kungetokea msiba Yesu akiwepo. Walitegemea kwamba angekuwepo labda huyu mtu asingalikufa. Lakini Yesu kwa sababu alikuwa anataka kujitambulisha zaidi, alikuwa anataka kuonesha yeye ni nani, alikuwa anataka kuthibitisha jinsi alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tatizo lako lilipokuja kwako, si kana kwamba huna Yesu, si kwamba humjui Yesu. Leo ni zamu ya kumtambua Yesu sawasawa. Bwana Yesu apewe sifa. Leo utamjua Yesu kwamba ni nani, maana yeye hatanii, anafanya vitu kama utani utani, lakini ndivyo vilivyo, kwa sababu ni kweli na amini. Naruka tena nahamia mstari wa 41. Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nahamia mstari wa 43. Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkawaache aende zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu hawa si kwamba hawakumjua Yesu. Mariamu alijua kwamba Yesu ni yule Yesu aliyemsamehe. Walijua kwamba Yesu anaponya. Walijua kwamba anafanya viwete wanatembea. Walijua viziwi wanasikia. Walijua vipofu wanaona, lakini bado hawakumthibitisha Yesu ni nani, kwa sababu Yesu alikuja duniani kuokoa kilichopotea, na wao hawakujua kwamba amekuja duniani kuokoa kilichopotea kwa namna gani, yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Alipofika Yesu hawakutambua kwamba ndiye Mungu. Kuna watu mpaka leo wanakwambia Yesu siye Mungu, unawaambia sawa sawa, kwa sababu Biblia inasema Yesu ni mwana wa Mungu, lakini pia Biblia inasema Yesu ndiye Mungu, na kwa matendo makuu tunahakikisha kwamba Yesu ndiye Mungu, kwa sababu tangu kuwekwa kwa misingi ya dunia shetani hajawahi kuumba. Yesu kwa sababu ndiye Mungu, leo anaumba kitu kipya katika maisha ya watu. Leo anaumba kitu kipya katika uzazi wa mwanamke. Leo Yesu anaumba kitu kipya katika afya ya mwanadamu. Leo Yesu anafufua mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Walimtambua Yesu kwa namna ya tofauti. Walimtambua Yesu kwa jinsi walivyozoea kusikia. Waliambiwa kwamba yupo Masihi atakayekuja duniani, atakayekuja kuokoa. Hata siku ile aliposhuka hekaluni akawaambia, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta niwahubiri masikini habari njema. Wakasema, anasemaje huyu? Anajifanya Mungu. Yesu hajifanyi Mungu. Yesu ndiye Mungu. Yesu ndiye Alfa na Omega. Yeye ni mwanzo na mwisho. Yeye ndiye mponyaji. Yeye ndiye Mwokozi. Yuko leo hapa ili akuponye, ili aponye ndoa yako, ili aponye maisha yako, ili aponye watoto wako, ili aponye kizazi chako. Yuko hapa sasa. Mjue Yesu sawa sawa.
Usimjue Yesu kama mpumbavu, mjue Yesu kama mtu mwenye akili timamu. Mjue Yesu kwa jinsi anavyojitambulisha, kwa sababu anajitambulisha kwa matendo makuu, anajitambulisha kwamba yeye ndiye anayeponya, anajitambulisha kwamba anafufua, anajitambulisha kwamba anahuisha roho zilizokufa. Kile kilichokufa kwako leo kinafufuka. Ukitaka kumjua Yesu sawasawa, utapata yote katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yamkini historia ya familia yako ama ukoo wako inafahamika kwa namna ya tofauti. Watu wanavyokufahamu sivyo vile ambavyo Mungu anataka uwe. Historia yako imebadilika, habari zako zimebadilika, umekuwa kama mtu asiye na ufahamu, umekuwa kama mtu asiye na baba na mama, umekuwa kama mtu asiye mbele na nyuma, umekuwa mtu asiyeeleweka. Si kwamba Yesu anataka uwe hivyo, si kwamba Mungu anataka uwe hivyo. Kuna watu fulani fulani kwa hila zao tu wamekufanya kuwa mtu asiyeeleweka. Leo Yesu anakufanya unaeleweka. Habari alizokuja nazo ziko kinyume nao. Habari alizokuja nazo ni za kukuokoa. Habari alizokuja nazo Yesu ni za kukuponya. Haleluya, haleluya. Maisha ya mwanadamu ni mafupi, maana siku zake zinahesabika. Maisha tunayoishi duniani, laiti tungelijua kesho, hakuna mtu ambaye angeleta mzaha. Hebu chukua picha siku moja ukajua kesho ninakufa, utawaambia nini wanaobaki? Utawaambia nini watoto wako? Utaambia nini jamii inayokutazama? Utaambia nini watu wanaokuzunguka? Lakini kwa sababu hujui kesho yako, unahitaji kumjua Yesu sawasawa. Huitambui kesho yako, unatakiwa kumtambua Yesu sawasawa. Alipofika pale, Yesu hakuangalia wamelia machozi kiasi gani. Alipofika pale, hakuangalia wameumia kiasi gani. Hakuangalia msiba una uzito kiasi gani. Alipofika, cha kwanza aliangalia wanamwamini.